Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Gidion Online TV. Nipende kukushukuru wewe ambaye umechukua hatua ya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Lakini pia wewe ndugu mtazamaji ambaye ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii ya Gidion Online TV, nikwambie bado hujachelewa. Chukua hatua, subscribe, share, like pamoja na kucomment. Lakini pia mwambie rafiki yako, jirani yako, ndugu jamaa, wote muwe katika familia moja ya Gidion Online TV. Nipende kukukumbusha Jumapili ijayo kutakuwa na mafundisho mazuri ya neno la Mungu ambalo litasimamiwa na mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ukikubali kutii na kusikia, Mungu atakutetea. Neno hilo litafundishwa na mtumishi wa Mungu Gideon siku ya Jumapili, muda ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Wote mnakaribishwa, maana hatubagui, hatujali wewe ni kabila gani, wewe ni mweusi, ni mweupe, ni mrefu ama mfupi, nyote mnakaribishwa. Napenda kukukumbusha kama unatokea Arusha, unapanda magari ya kuja Moshi mjini, unashukia kituo cha mashine, unavuka barabara, utakutana na bango kubwa la ratiba za ibada, ambayo siku za ibada ni Jumatano pamoja na Ijumaa na Jumapili. Bila kusahau kila siku kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30 asubuhi kunakuwa na maombi ya Morning Glory. Maombi hayo yanasaidia sana kwa sababu unaambiwa tuanze na Mungu. Kwa hiyo ukichukua hatua ya kuja Morning Glory, kazi yako, biashara yako, masomo yako yatakuwa salama, maana umeanza na Mungu. Kwa hiyo nikukumbushe usiache kufika siku ya Jumapili. Itakuwa ni Jumapili ya kitofauti sana, maana mtumishi wa Mungu atafundisha, atatumika kwa namna ya tofauti kabisa. Usipange kukosa, usichelewe, wai wakati wako ndo sasa. Kwa tukukumbushe tu, ukikubali kutii na kusikia, Mungu atakutetea. Utii ni mzuri sana, lakini pia kusikiliza ni jambo la muhimu. Kwa hiyo unapokuwa mtii mbele za Mungu, unaposikiliza sauti ya Mungu, naye hatakuacha. Hatakuacha kwenye mapito ulionayo, hatakuacha kwenye changamoto ulionayo, kwenye magonjwa, kwenye shida mbalimbali. Atakusaidia na atakutetea. Atasimama na wewe kwa upande wako mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu sana.
Shalomu mtu wa Mungu. Kama tulivyokwisha kusikia hapo, Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2025 tutaenda kumuona Mungu wote kwa pamoja kupitia mafunuo ya neno la Mungu ambayo yana ujumbe unaosema kwamba ukikubali kutii na kusikia Mungu atakutetea. Njia za Mungu ni nyingi, hazitabiriki ni njia gani. Lakini haijalishi unapita katika janga gani, haijalishi unapita katika matatizo gani, lakini ukisikia na kutii Mungu atakutetea. Basi kupitia mafunuo hayo yatasindikizwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Joshua ule mlango wa 3 kuanzia ule mstari wa 6 hadi ule mstari wa 17. Nitasoma kuanzia mstari wa 6 hadi ule mstari wa 8. Kisha Joshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nawe uamuru hao makuhani walichukua sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Hapa tunajifunza kwamba Mungu aliwatetea hawa makuhani. Walipokuwa wanataka kuvuka katika mto Yordani, walikuwa hawawezi kwa sababu palikuwa hamna kivuko cha kupita. Lakini kupitia sanduku la agano ambalo linamaanisha kwamba sanduku la agano lilikuwa limebeba neno la Mungu, lilikuwa limebeba fimbo ya Musa, fimbo ya Haruni, liliwasaidia kuvuka katika mto Yordani, ndipo wakafanikiwa. Na Mungu akawaambia, kupitia sanduku la agano, kupitia neno langu mtaenda kumuona Mungu, na pia watu watawatukuza na watajua kwamba mimi ni Mungu niliye hai, niliyewatetea na niliyewapigania. Hivyo basi Biblia inaposema kwamba mto Yordani inamaanisha nini? Mto ni Yamkini ni mapito unayopitia, lakini mbele hakuna daraja la kuvukia. Ni magonjwa ambayo ulionayo ambayo hujaona, umezunguka mahospitali mengi, umezunguka kwa waganga wapi, lakini hujapata suluhu. Mimi nipende kukaribisha watu katika madhabahu ya Mlima Moria hiyo siku ya Jumapili. Tutamuona Mungu isivyo kawaida. Mungu atatutetea, Mungu atatupigania na hatutabaki kama tulivyo. Kwa sababu UKIKUBALI kutii na kuisikia sauti ya Mungu, Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha upite katika janga. Mungu hatakuacha upite katika mto usiokuwa na daraja. Mungu atakutetea kama hawa makuhani walivyoweza kutetea, kama Musa alivyoweza kutetea kupitia ile fimbo akaweza kuvuka naye mto Yordani. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, nipende kukaribisha hiyo siku, usipange kukosa. Yamkini yuko jirani yako, yuko mpendo wako karibu ambaye unamuona anateseka, hajapata suluhisho, hajajua ni wapi pa kwenda kwa ajili ya kupata suluhu la maisha yake au suluhu la tatizo analolipitia. Yuko mpakwa mafuta wa Mungu mtumishi Gideon ambaye Mungu amemtoa katika mkoa wa Arusha kumleta katika mkoa wa Kilimanjaro, ambaye ni kuhani, ambaye ni mpakwa mafuta, ambaye kupitia mafunuo ya Jumapili tutamuona na watu watafunguliwa, watu watapona na watu watamuona Mungu isivyo kawaida. Ninakukaribisha sana na tunawapenda, na Mlima Moria inawajali nyote. Karibuni sana.